Endelea kuimba, endelea kuimba.
Kiona Mayele kanzia benchi usipagawe mtego huo. Ukiona Morrison kagoma kutoka usipagawe mtego huo, mtego huo. Niambie mamangu.
Mwamba alikuwa hataki, alikuwa anataka amalize dakika 9.
Chuma kina hamu ya kupigania jasho la mashabiki wa Young Africans. Chuma kimegoma kutoka, kinasema kocha, mi bado nautaka nipambanie, mi nautaka ubingwa niutangaze na mimi nikiwemo. Alafu sina nafasi ya kwenda South Africa, kwa hiyo nahitaji kupambania timu. Wale ndio wachezaji ambao sisi zei tunawataka waichezee Young Africans. Sio wachezaji, mchezaji analinga anasusa anakaa kwao Bonyoko huko sijui maji wanahitaji kule maji nini, si uchamba wima si wapi huko, wachezaji wanasusa wanakaa huko. Mchezaji wa Yanga mwenye damu ya Uyanga kama Super Bernard Morrison anahitaji kuipigania jasho la mashabiki wa Young Africans. Sisi ndo tunawataka. Kwa hiyo leo hapa tumecheza mpira mmoja mkubwa sana unaitwa pira la kibingwa. Unamtanguliza mtu, unamtamanisha dunduka aone kwamba bado ana nafasi ya kuchukua ubingwa, halafu dakika za jioni zinapigwa chuma mbili zinakuwa nne, chuma watu wanatangaza ubingwa rasmi ikiwa imebaki michezo miwili. Sisi kwetu ni furaha na naamini leo wananchi wote wana furaha kubwa kwa sababu tumechukua ubingwa wa 29 kwenye taifa letu, tukiwa tunaitwa mabingwa wa kihistoria zaidi nchini Tanzania. Ya unajua hata Manchester mwenyewe kwenye ubingwa wake wa ligi kuu ya Uingereza ana mara 22, afu Yanga mara 29, mbali sana ujue. Yaani sisi ni mabingwa mara nyingi kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo madunduka kwa sasa kitu kilichobaki wanatakiwa wajivunie zile kanzu za msemaji wao. Msemaji kasusa kuvaa jezi siku hizi, anasema anavaa kanzu tu kwenye, yani kama anaenda msibani hivi. Sasa hivi sisi tunasema tutakuwa tunavaa zile t-shirt za machampioni, na tukiingia kwenye mechi tunahitaji kupigiwa makofi. Mtu ambaye hatotupigia makofi hata mtaani. Tukipita mtaani tukikutana na dunduka, wapange mstari, watupe heshima yetu. Machampioni wa nchi, na sasa tunaenda kufanya uchampioni wa Kiafrika Afrika hivi. Leta maneno zaidi.
Ulikuwa mchezo mgumu mbele ya Dodoma Jiji ambao walitaka waharibu shughuli yenu.
Hatujawahi kuwa na mchezo mgumu kiasi hiko. Mchezo ulikuwa ni wa kawaida. Tactically zile zile za Profesa Nabi ambazo ameanza na mabeki wanne wa nyuma ambao wawili wana flow sana. Akaanza na kiungo mmoja mkabaji ambaye ni Zawadi Mauya, kiungo John Mikel Obi, mzee wa kutuliza pressure ya wachezaji wenzie, mchezaji ambaye anazima zile mashambulizi za timu pinzani. Kwa hiyo tulianza na John Mikel Obi kama Fernandinho fulani hivi, yani ule Zawadi Mauya, alafu juu yake tulikuwa na Salum Abubakar Sure Boy msambaza upendo, lakini juu yake tukiwa na Stephane Aziz Ki Magician akiwa amekaa na Predator Fiston Kalala Mayele, winga akiwa Super Beni, winga akiwa Kennedy Musonda. Kwa hiyo kulikuwa na kuflow fulani hivi kiasi kwamba tumepata goli la kwanza tukiwa tumetengeneza nafasi nyingi sana za magoli ambazo tulikuwa tumekosa kwenye kipindi cha kwanza, lakini second half mwalimu akaliona hilo akahitaji magoli mengine zaidi baada ya makosa mawili ya ghafla ghafla ambayo ilitokea kama mistake, kwa sababu ni magoli ya kimpira. Tumefungwa goli ambalo alifungwa Metacha Mnata la header, ilikuwa ni free header, ilikuwa ni makosa ya team organization. Lakini na goli la pili ambalo lilikuwa kama ni counter attack fulani, yani ambalo lilitokea deflection kati ya beki na yule winga ambaye alikuwa amemwaga maji. Kwa hiyo ilikuwa deflection ambayo ilitakiwa itoke, lakini kwa bahati mbaya ikazama nyavuni, chuma zikawa zinasoma mbili. Profesa akaangalia nani aingie nani atoke. Cha kwanza akagundua kwamba anahitaji kuongeza striker mwingine mbele kama Clement Mzize ambaye atamsaidia Fiston Mayele, lakini akaona amuingize Faridi Musa Maliki ambaye ana playmaker fulani hivi, kwa sababu alikuwa tayari alishamtoa Stephane Aziz Ki kipindi ambacho tunaongoza kwa goli moja. Baadaye ikabidi amuingize sasa Farid Mussa kwenda kuifanya ile kazi ya playmaker, na akamuongeza na winga kama Tuisila Kisinda kwa ajili ya speed ya counter attack kama jamaa watahitaji kuendelea kuja. Na ndio maana unaona Mudathir haya basi alivyokuwa anacheza ile kiungo ile ya juu, ile kiungo fulani ile ya kizenji zenji, ndio balali kawa kubwa. Unaona migoli ile ya duniani, ile migoli ya mipango, migoli mizuri.
Kamba ya Azizi anatia kamba.
Ule Mudathir bwana ni kiungo Kweli kweli.
Goli la pili.
Goli la pili, chuma ya tatu na ikawa vile vile la Faridi Musa Maliki katika ule playmaker wake ambao mwalimu alikuwa anajua kwamba ana uwezo wa kuondoka na mpira nyuma, ana uwezo wa kupiga penetration 1 2, mgoli nao ukawa mtamu. Alafu kaja tena mgoli mwingine ule wa nne ule, kama unapiga unakomba, kama unapiga unafinya, alafu unachagua nyuzi anakotagia ndege kule, unapiga kule kule ambako anatagia kuku, alafu unasikia watu wanaitika huko, wananchi, oh, wananchi. Watu wanataka ubingwa bwana, tunapotaka ubingwa sisi hakuna kutuzuia kwenye nchi.
Anakuambia yeye ndo King of Azam kwa sababu ametokea hapa, academy ya hapa, amecheza sana hapa na vijana wenzie akiwemo Faridi Musa.
Nalijua hili dimba, analijua sana. Unajua hii Chamazi ina vichochoro vyake. Sasa yenyewe tukija hapa tunalipa tiketi, lakini kuna watu wana chochoro zao kwa wanaruka ukuta, na bado kuna fensi za umeme, kuna manyavunyavu, lakini kuna vyuma vinaingia huko. Kwa hiyo unavyomuona Mudathir haya basi, au unavyomuona Faridi Musa Maliki, ni watu ambao wamekuwa kwenye hili dimba, wanajua njia zote kama kina Rashford wanavyolijua dimba la Old Trafford. Kwa hiyo inapotokea tunahitaji matokeo kwenye kiwanja ambacho wamekizoea, wao ndo watu pekee ambao wanaweza katugea matokeo. Kwa hiyo katika dimba hili tunatamani ili dimba hili lihamie pale Jangwani, ambalo tunamtegemea Mheshimiwa Engineer Hersi Said, rais wa mpira, atalileta dimba la design kama hili. La design kama hili atalileta pale Jangwani, bado muda mfupi sana kwa ajili ya mambo tu ya wale wakazi wa pale ambao wanatuletea tabu kidogo, lakini tukimalizana na mambo ya kimataifa, dimba linatuhusu pale na wachezaji wote kama kina Clement Mzize na wale ambao unaona unaiona hii under 17 ya Yanga sasa hivi inavyopiga watu 6 8, unaona inavyopiga watu vyuma. Sasa vile vyuma vitakulia pale Jangwani na utaona burudani ya soka tutakalolipata ndani ya miaka 10 ijayo. Yaani Yanga tumejiandaa kutawala soka la Tanzania kimya kimya, watu hawajui. Sasa mimi tatizo langu na mimi friji bovu.
Haligandishi.
Sijui nani kaniambia mpaka nianze kusema tena under 17 na balaa.
Nani kukutuma wewe?
Mimi mwenyewe yani kwa Yanga hii ninayoiona, maboresho yatakofanyika msimu ujao, madunduka waanze kutengeneza timu mpaka waje waive, wafikie level tuliopo sisi. Maanake saizi tumeachana ardhi na mbingu mbali, mpaka wakaribie karibie, yani hata pale ambapo ndege inafaa kupaa ambako oksijeni na kaboni zinaachana pale, hali ya hewa inakuwa mbaya pale. Wakikaribia eneo lile madunduka, yani ina maana sisi unaiona hii under 17 inavyosogea, tunazidi kutawala soka la Bongo. Hii ndio mipango yetu, na ndio maana unaona Cedric Kaze yuko kule, anatengeneza huku, Nabi anatengeneza huku, anatengeneza huku, unaenda kuchukua ujuzi huku, ili siku Nabi akichukuliwa na Chelsea au Manchester United, unamwambia Kaze ushae kuiva, sogea hapa, na kule chini unajua kuna nani na nani ambao ulikuwa nao, uwasogeze hapa, tufanye balaa lingine. Tutalitawala soka la Tanzania, tutalitawala soka la Afrika. Ili soka la Afrika hili niliwaambia bado miaka miwili, saizi tayari tunaanza na shirikisho, lakini msimu ujao watu wa Champions League wajiandae kukutana na Yanga ya hatari zaidi ya hii wanayoiona kwenye Confederation.
Wana Mamadou Doumbia, beki la Chani.
Jitu kubwa, jitu la miraba minne, jitu hatari.
Kweli?
Shida ni communication tu, lakini kwa staili yake ya uchezaji beki la Chani tulipe muda. Lile ni jitu, jitu kubwa.
Beki la Chani? Kuna mtu kuna mdau DM anasema apewe mkataba muda mrefu.
Apewe mkataba wa milele kwa sababu wa milele.
Mkataba
Beki kama Mamadou Doumbia kwa hate aliyokuwa nayo, kwa staili anayocheza, ni vitu vichache sana ambavyo kwa fullback anatakiwa kuongezewa. Na kwa sasa kwa sababu tunaye beki kama Ibrahim Bacca, tunaye beki kama Dickson Job, tunaye beki kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna namna ambavyo lugha ya mpira iongezeke. Haiwezekani beki kama yule watu wamtolee mapovu. Ni swala la muda. Iliongelewa Joyce Lomalisa Mutambala, waliongelewa wengi ambao watu walipinga uwezo wao, lakini kwangu kwa namna anavyocheza ni communication tu, na ndio maana mwalimu leo aliweza kumchezesha yani Kibanga na yeye, kwa sababu anajua communication kidogo haiwezi kuwa mbali kwa sababu ya lugha ya Kifaransa. Mwalimu pale ambapo ataamini kwamba wachezaji wetu wana uwezo wa kuzungumza na ile lugha ya mpira, Mamadou Doumbia akicheza na beki kama Dickson Job, akicheza na beki kama Ibrahim Bacca, Yule ni mtu hatari zaidi ya watu unaowajua wewe hatari kwenye.
God, unaondokaje kwenda nyumbani? Nataka tu nione muondoko wako wala kwenda nyumbani.
Champion boy, champion boy, champion boy, champion boy, champion boy, champion boy, champion boy.
Jamani, huyu ni Godi Yanga. Anaondoka anaelekea kwake.
Kama Bernard Morrison.
Unafika Matosa.
Hii inafika mpaka Kimara Korogwe. Kuna sehemu moja inaitwa TTG Lounge. Hapo kwanza ndo naenda kupata burudani za kichampioni. Halafu baada ya kupata burudani za kichampioni ndo usingizi unaenda kupatwa. Lakini kwa sasa wana TTG Lounge, najua machampioni wana TTG Lounge wananisubiri championi mwenzao. Kwa hiyo natoka Chamazi na kula chuma, alafu nafika TTG Lounge na kula chuma. Nikimaliza kula chuma ndo naenda kupumzika kwa mama watoto nyumbani.